Nikijaribu kuinuka siwezi,
Wakati huo ulikuwa hujakatwa miguu.
nikijaribu kuinuka siwezi, nataka kushika kitu siwezi. Nikimuuliza dokta nijibu tu nitapona. Kila siku nachoma sindano, madawa hayaishi.
Kiliendelea sasa baada ya kuona ukitaka kuinuka unashindwa, ukitaka kubeba kitu unashindwa kubeba kwa mikono, kilifuata nini?
Nilikuwa tu nikimuuliza dokta, nitapona? Jibu ndio. Nikamwambia nitainuka sababu nimechoka kulala. Akanijibu ndio utainuka Asia.
Pole. Basi jikaze, jikaze, sawa?
Ndo miguu ikabadilika ikazidi kuwa tu meusi, miguu na mikono inakauka, inazidi kuwa meusi, hata kukaa nashindwa, kwa sababu hata kuning'iniza miguu nilikuwa nashindwa. Nikatua kulala, nikakaa hivyo hivyo. Manesi wakija mmoja ndo nikasikia siku moja anasemaje, mbona hii kama inakuwa gangrene, kwa nini? Sasa nikajiuliza nesi mbona anasema hivyo? Mwingine anasema kama ni gangrene mpaka ilete mkanda,
Inakuwa nini?
gangrene mpaka ilete mkanda. Sasa nikajiuliza ilete tena mkanda gani? Sasa jibu nikaa nakosa. Nikakaa hivyo hivyo, huduma za kule chini za tumbo zikawa zimeisha. Akaniambia, akaja dokta mmoja akaniambia, wewe Asia sasa hivi hutakiwi kukaa huku, takiwa tukupeleke namba 9 kwenye upasuaji. Nikamuuliza mbona mimi nishapasuliwa tumbo, mnanipasua mara ngapi? Akaniambia sasa hivi natakiwa, kwa sababu miguu ilikuwa imeshatia huo mkanda, naoza inamwaga tu sana nyama. Kakaa hivyo hivyo, akaniambia natakiwa upande huko juu ili ukafanyia upasuaji wa mguu. Kaa nimepandishwa namba 9,
Wakati huo ulikuwa kwenye hali hiyo, huwezi kutembea wala kusimama, sio?
miguu imeshakauka kwa chini, huku juu ilipeta mkanda imeshaoza.
Jikaze tumalizie. Kwa hiyo baada hizo process za kwenda kufanya operation ya mguu, si ndio?
Ndio dokta akawa akipita ananiambia sio tutakufanyia operation ya miguu, ila tutakufanyia operation ya mguu. Unakatwa leo, unakaa wiki 2, tunakata mwingine, unakaa wiki 2, tunakata mikono, yani wiki mbili mbili. Sasa mimi alika sijaikubali, nikamwambia mimi nimezaliwaje mzima natembea, leo mnikate miguu, hamna dawa nyingine ya kutibisha mimi. Nikamwambia si dawa zote tumeshatumia lakini imeshindikana. Kweli ilikuwa ngumu kukubali kukatwa miguu na mikono. Nimekaa tukaomba tu ruhusa kwa sababu mama alikuwa ananiambia kubali, ila mimi nakataa. Nikamwambia mama, sasa mimi kuzaliwa mzima afu nikatwe miguu na mikono, mimi nitatembeaje na nitafanyaje kazi kama maisha yetu yenyewe nyumbani ya shida.
Pole si. Pole.
Miguu ilikuwa inawaka kama moto, nashinda silali, nashinda nalia maumivu. Siku moja dokta mmoja akaja akaniambia, Asia bado ni binti mdogo, kukatwa miguu na mikono sio kwamba ndio mwisho wa maisha, hapana. Mbona huku kuna dokta mwenzetu amekatwa mguu mmoja ila anatembea, hata hiyo miguu miwili tatembea tu. Nikamwambia nitatembeaje wakati miguu yangu mnasema mnaikata? Kama utatembea.
Sasa alikuja kama mchana, usiku wake miguu ikawa inauma sana. Inauma. Yaani inauma mpaka nasikia kama vile moyo unataka kutoka. Inauma mpaka nashindwa kuongea, nabaki tu nafanya tu hivi. Natikisa tu kichwa na machozi tu basi. Huyo daktari ndo akawa amekuja, alikuwa zamu. Akaniambia, Asia, unajisikiaje? Nikawa tu namnyosha tu, nafanya tu hivi, namnyosha. Akaniambia, Asia, naomba
Hapo kwenye hiyo hali bado hujakatwa miguu, si ndio?
Akaniambia, Asia, kubali tu leo nikupeleke. Hauwezi kujua muda Mungu amepanga nini, haya maumivu unayosikia. Ni kama maumivu yamezidi mpaka siku zote, ni ishara mbaya na ugonjwa ni mbaya. Akaniambia kubali. Kwa kweli maumivu nilikuwa nayasikia nilikubali. Nimeenda. Akaniambia mimi nitakufanyia operation. Nimeenda. Ndio akawa amekata miguu na mikono siku moja usiku.
Pole sana. Na walitumia masaa mangapi kukufanyia operation kwa kukata miguu yote?
Kiukweli sifahamu. Ila nilikuja tu kupata fahamu kwa sababu nilienda usiku wa saa 7. Nilikuja kupata ufahamu saa 7 mchana kesho yake. Niko kwa chumba cha uangalizi.
Pole. Kwa hiyo kilicho sababu hasa, yani mtu akitaka kufahamu iliyopelekea mpaka wewe kukatwa miguu pamoja na vidole ilikuwa ni nini?
Ujauzito. Mimba kuharibikia tumbo.
Ni baada ya ujauzito kuharibika, si ndio? Na kusafisha, sio? Kwa hiyo walisafisha vibaya.
Ndio. Na uwezo wetu ulikuwa mdogo wa kwenda kusafishwa.
Lakini wakati huo pia hata aliyekufanyia operation, amini alikusafisha, hakuwa ni mtu ambaye labda pengine amesomea, si ndio?
Naweza kukuta alikuwa amesomea ila hakuwa makini na alichokuwa anakifanya.
Aisee, pole sana. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, kwanza mume yeye alikuwepo pia na anakuja kukuona na nini?
Ndio, alikuwa anakuja.
Sawa. Kwa baada ya hapo nini kiliendelea? Baada ya kukaa hospitali ushafanya operation?
Nilifanywa operation nikakaa. Sababu nilifanywa operation tarehe 21 mwezi wa 5 ya miguu na mikono. Mguu wa kulia tena ukasumbua, nikarudimo tena tarehe 23 mwezi wa 6. Nikakaa tena mikono tena ikasumbua, ikakataa kufunga. Nikarudishwa tarehe 2 mwezi wa 7. Nikarudishwa, akasema kwa sababu mikono imekataa kufunga yenyewe, takiwa tena tuipunguze, tuifunge, waweke nyuzi. Kwa wakakata tena, wakamfunga tena na nyuzi.
Kwa hiyo mwanzo alikata vidole kwa juu, si ndio?
Ndio walikata, wakajua vitafunga vyenyewe kwa sababu walisema kwamba ngozi itakuwa inapanda. Kwa hiyo ilivyokataa mifupa ikawa imebaki tena kwa nje, kaamua wakakate tena ndo wakafunga hivi.
Kwa hiyo umefanyiwa operation zaidi ya mara mbili. Amini zaidi ya mara moja, sio? Aisee, pole sana. Kwa hiyo baada ya hapo sasa hivi una muda gani tangu umeruhusiwa na uko nyumbani?
Nimeruhusiwa tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka jana, ndio mpaka sasa hivi.
Hali ya nyumbani sasa ikoje?
Hali ya nyumbani ilikuwa ni duni na yenyewe kulingana na matibabu ambayo nilikuwa napata Bugando, peke nyumbani mpaka kuuza vitu vingine. Ndio nashukuru Mungu Aunty Flora alikuja akanisaidia mpaka hapa nilipo sasa.
Aisee, pole sana. Baada ya kutoka kufanyiwa operation na kujiona tayari umekatwa miguu na mikono, ulifikiria nini?
Kweli hamna. Kiwa nimekuwa nishakata tamaa ya kila kitu. Kwa nashinda tu ndani nalia. Sababu najua hata kila nilichokuwa nakipanga kwenye maisha yangu kimefeli.
Na ndo kimeishia hapo.
Lakini kwa mfano sasa hivi wewe unawaza kufanya nini? Kwa mfano akatokea mtu labda anahitaji kukusaidia chochote, yani una uwezo wa kufanya kitu gani? Au ndio umeshakata tamaa kabisa?
Hapana. Kwa mara ya kwanza kipindi nasoma, ndoto yangu kubwa kuja kuwa mwalimu. Masomo yalipokuja kukatika, nikaja kufanya kazi za hotelini. Na mimi nilihitaji siku moja nije nijiajiri mwenyewe, na mimi niwe mtu mkubwa. Ila na kwa hapa sasa hivi tena ndo hivi tena ilivyokuwa, nikipata miguu ambayo inaweza kanisogeza hapa kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, na mtu akinisaidia nitafanya kazi kulingana na uwezo uliopo.
Kwa mfano sasa kazi gani sasa? Haya, miguu imepatikana tayari, labda mtu pia kaona ameguswa, anataka akusaidie. Yani una wazo gani la kufanya? Je, uuze pipi, uuze karanga, uuze ndizi ama iweje?
Kwa nilipofikia sasa hivi, nikipata miguu na mtu akiniwezesha, naweza nikafanya hata kazi ya duka. Ndio.
Ukawa na kijana wako ambaye anakusaidia nini, unapokea pesa, unarudisha change, sio? Na kwa mfano mtu akakuuliza kama kiasi gani hivi inaweza kukutosha kuanzia
Mimi napenda urembo, sababu nahisi ndio wewe mwenyewe ushaniambia mimi ni mrembo, kwa sababu mimi ni mrembo naweza nikafanya vitu vya urembo na nahisi naweza nikafanikiwa.
hapa mlipo mnapoishi, ni labda nani anagharamia ama imekuwaje kuwaje?
Hapa tunasaidiwa na Aunty Flora ndio tutoa mlimani, kwa sababu hata kule nyumbani nilipokuwa naishi kwetu kabisa, tulipokuwa tunapanga ilikuwa ni mlimani, ilikuwa ni Buzuruga, ustawi Buzuruga. Ndio Aunty Flora akaja akatutoa kule mlimani akatuhamisha huku, na huku ametupangishia mwaka mmoja.
Hebu nitajie malengo yako matatu ambayo unayawaza sasa hivi, mbali na ile la biashara. Kitu gani kingine unafikiria? Yaani una malengo gani? Mtu akikuuliza una malengo gani, Asia, still you are so young, ndio sasa hivi uko 18 unajua. Kwa hiyo una malengo gani yani mpaka labda Mungu akujalie ufike miaka 25, 28, 30 huko. Unatamani kufanya kitu gani yani?
Kwanza mimi natamani kuwa mfanyabiashara, licha ya kuwa mfanyabiashara kusoma kwanza, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo huwezi kufanya biashara bila elimu, na huwezi kufanya kitu chochote bila elimu. Kwa hiyo ningeweza kusoma kwanza, hata kama nikifanya biashara na kuwa na akili ya kuongoza biashara yangu ili nije niwe mtu mkubwa na mimi nisaidie familia na watu wasiojiweza kama mimi.
Asia, pamoja na matatizo yote ambayo umepitia, mitihani yote ambayo umepitia, umekatwa miguu tayari na vidole, unatamani baadaye uje kuwa na familia?
Na nilitamani sana, sio kwamba natamani, mwanzo nilitamani sana kuja na mimi kuwa na familia, kuja kuwa mama, sio mama tu, kuja kuwa mama bora. Ila bado sijakata tamaa, najua ipo siku, kwa sababu hata Aunty Flora alinipa moyo, aliniambia sasa hivi kuna watoto, unaweza ukapata mtoto ukamsaidia akawa kama wa kwako. Kwa hiyo sijakata tamaa kuhusu hilo, nitapata mtoto na imani.
Japo kwa hiyo wewe kabisa kizazi ndio kilishatolewa.
Ndio.
Pole sana. Kitu gani unawaambia Watanzania na wanaokusikiliza kwa ujumla?
Kwanza nawashukuru Tanzania, nawashukuru sana na Mungu awabariki sana, kwa sababu bila wao nisingeweza kufika hata hapa nilipofikia, kwa sababu wamenitoa mlimani na kuleta tambarare. Ila wasinichoke tu, kwa sababu bado nina shida nyingi na maombi mengi kwao. Bado nahitaji miguu. Afu isitoshe licha ya kukaa hapa tunakaa ni mwaka mmoja, natakiwa nipate sehemu ya kuishi, nipate miguu.
Gharama ya miguu amekwambia kiasi gani kupata miguu bandia?
Kulingana na madaktari walivyokuwa nasema, miguu ya bandia Mpaka mazoezi ni zaidi ya milioni 6 hadi 7, ni zaidi.
Sawa Asia, sisi tunakushukuru na sasa hivi kuandika kufanya nini unaweza?
Kidogo najitahidi kwa sababu madokta waliniambia nijitahidi kuwa na vikunja na vinyoosha.
Lakini pia hapa nyumbani shughuli za labda kutoka wewe kumove kutoka hapa kwenda sehemu ile unafanyaje? Nani anakusaidia?
Kwa sababu labda kwanza saa nyingine najikuta najiburuza mwenyewe pale ambapo nakuwa nashindwa, na mdogo wangu ananifuata wa kiume ananibeba ananisogeza. Ndio.
Asia, mimi nikushukuru na usikate tamaa, si ndio? Endelea kumwomba Mungu na kumshukuru kwa sababu naamini kila kitu kinachotokea Mwenyezi Mungu anakuwa amekipanga, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tunakutakia kila laheri, na sisi kama AyoTV, millardayo.com tutaona namna ya kufanya. Lakini pia tunakutakia heri nyingi, tunakuombea upate mume bora, sio? Sababu unataka kuja kuwa mama bora, eh?
Asante.
Ndio.
Asante.
Tunakushukuru sana.
Nanyi pia.
Asante kwa kufuatilia sehemu ya maisha aliyoyapitia Asia Patrick kuanzia sehemu ya kwanza hadi hapa tunafika mwisho. Lakini kubwa, Asia anahitaji miguu bandia ili iwe rahisi kwake kufanya shughuli yeyote itakayompatia chochote. Kuna namba inapita hapo chini kwenye skrini yako, unaweza kumwezesha Asia Patrick atembee. Lakini pia tunakushukuru kwa kuendelea kuitazama AyoTV na usisahau kusubscribe kama hujafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata notification ya kila habari inapoingia. Jina langu ni Khamis Abdallah, ama unaweza kuniita Dula TZA, na videographer wangu ni Mudi TZA, na hii ni AyoTV.